Lakini kwa hivi sasa mtazamaji, naungana naye Rashid Abdalla akiwa eneo la Kamkunji, ambapo kwa leo anazungumza na baadhi ya vijana. Tunazungumzia swala zima la ukosefu wa ajira kumradhi, na pia ni vipi tunaweza kubuni nafasi za kazi sisi kama vijana, tusisubiri ati kuandikwa. Kwako Rashid Abdalla.
Naam, shukran sana Lulu Hassan kutoka studio moja kwa moja kutoka barabara ya Maalim Juma Road. Tumefika katika eneo bunge la Kamkunji, ikiwa leo ni siku ambao Wakenya watakuwa wanaadhimisha mara 41 ya kuweza kumkumbuka mwanzilishi wa taifa mzee hayati Jomo Kenyatta. Kuna mengi waliweza kuyazungumza wakati wa kuweza kupigania uhuru wa taifa la Kenya, lakini mojawapo ilikuwa ni kuweza kuondoa mapuuza, kuweza kuleta elimu, alafu uhuru wa kuweza kujitawala. Inamaanisha kwamba nguzo zote tatu zinaaminisha kwamba lazima Mkenya apate fursa kuweza kusukuma gurudumu la maisha, na hapo tunazungumzia nafasi za kazi ama ukipenda ajira, ambapo kila rais ambaye ameingia uongozini ameweza kuzungumza kwamba atahakikisha anabuni nafasi za kazi, lakini inakuwa wimbo ni ule ule baada ya miaka mitano, kiitikio kinabadilika. Leo niko na ndugu zangu kutoka maeneo ya Kamkunji. George Wachira niko naye, karibu sana katika Sema na Citizen. Zena Ibrahim karibu sana, alafu na Wakenya wengi upande wa pili wako tayari kuweza kuchangia ili swala la mjadala wa nafasi za kazi nchini Kenya. Zungumza nami kupitia 22422 ama ukipenda nenda katika hashtag yetu ikiwa ni Sema na Citizen. Zena, nitakuja kwako moja kwa moja uweze kuniambia wewe kama kijana, wewe kama mtu ambaye una ndoto katika maisha, unaona kwamba kama serikali ima ya kitaifa ama ya kaunti wamejaribu kuweza kubuni nafasi za kazi kwa vijana?
Kimimi ningesema ndio wanajaribu vile wanaweza, kwa sababu ukiangalia kwa mitaa zetu wametuletea vitu kama hizi project ndogo ndogo za NYS za kufagia, so na feel wamejaribu kiasi kikubwa, hata kama ndio hawajafikia hiyo ndoto ya kuempower kila mtu, but wamejaribu venye wanaweza.
Kwa ni kama kimaoni yako, ile njia ambayo sasa tunaifuata tuko sawa ama tunaweza
Tunaweza kuwa better. Yeah, but for now wamejaribu vile wanaweza.
wameweza kujaribu? George, sio kama unakubaliana na
Nakubaliana hayo. Nashukuru sana kwa kuwa hapa siku ya leo. Kuhusu ajira ya kwamba nchi yetu ya Kenya ya kwamba serikali imejaribu juu chini sana kuhakikisha vijana wamepata kazi, na kuna njia mingi sana ambazo vijana ambao wamejikaza kwa hii nchi, na ni kama njia za online work ambazo ni jambo ni si lazima ukuwe umesomea ati degree ama masters ama whatever, lakini inasaidia sana vijana ambao hawana kazi kwa njia mingi za hapa na pale.
na labda pengine kama kielelezo cha jamii, unadhani vijana wenyewe pia wanajituma kuweza kutafuta nafasi za kazi ama vijana ndio, kama umesifu uongozi uliopo, je, vijana ndio wanapaswa kulaumiwa? Maanake takwimu zinaonyesha kwamba bado vijana hawajapata nafasi nyingi za ajira hapa nchini Kenya.
Vijana hafai kulaumiwa sababu kuna njia mbili. Ya kwanza tuangalie upande wa serikali, imejikaza kwa njia zote kuhakikisha kwamba vijana wamepata kazi ama wamepata ajira. Upande wa vijana wametembea, wametafuta kazi lakini hawazipati. Lakini kwa njia ambazo serikali imekuja nazo imesaidia sana vijana hao ambao wanatafuta kazi kupata hiyo kazi ambayo wanaitafuta.
Zena, kuna visa vya utovu wa usalama hapa nchini Kenya, tumeweza kuona uhalifu ambao unaendelea sehemu tofauti tofauti, umechangiwa kwa sababu nyingi, lakini moja wapo ni kwamba vijana hawana kazi. Ikiwa wewe leo unasema kwamba serikali inaweza kujaribu, anayetazama anajiuliza maswali mengi sana, ikiwa serikali imeweza kujaribu, mbona kuna uhalifu ambao umechangiwa na ukosefu wa kazi?
Ndio wamejaribu ku create employment, but bado unapata percentage ingine haina kazi. So the more hawana kazi, the more kitu yenye wanafikiria maybe ni kuingia crime, kwa sababu vijana wengi ndo wanahusishwa na crime, and that moment ako idle, hana kitu ya kufanya, then probably atafikiria njia ya ku disrupt peace and security.
Na bila shaka kwa hawa wawili ambao tuko nao hapa mbele wamekiri kwamba serikali na imejaribu, sio serikali ya kitaifa na serikali za kaunti zimeweza kujaribu kubuni nafasi za kazi, na nitakuwa nachukua maoni kutoka upande wa pili, na pia kwa wewe ukizungumza nasi, ama kutupigia simu ama utume ujumbe mfupi utuambie kama je, serikali imeweza kusaidia, wakulaumiwa ni uongozi ama wakulaumiwa ni jamii ambayo imeshindwa kuweza kuwapa maadili mema vijana na kutafuta ajira ima za kuajiriwa ama za kujiajiri wenyewe.
Ndio, ndio sana.
Utarudi baada ya muda usio mrefu.